Wewe semeni su semeni su.
Dulla Makabila amekuwa ni mtu wa kwanza kujitokeza na kuonyesha hisia zake za furaha kubwa sana kwa ndoa ya Zaylissa pamoja na Haji Manara kuweza kuvunjika. Ikumbukwe kabla ya Haji Manara kumwoa Zaylissa ni kwamba Zaylissa alikuwa ameolewa na Dulla Makabila, na Dulla Makabila alishafunguka mara kadhaa akijaribu kumwomba msamaha Zaylissa, na huku akidai kuachana kwake yeye na Zaylissa akihisi kama vile amerogwa na mtuhumiwa mwenyewe aliyemhisi kwamba amemfanyia uchawi ili achane na Zaylissa, akimtuhumu kuwa Haji Manara amefanya hayo mambo. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana ambapo Dulla Makabila amekuwa akimsimanga na kumwombea vibaya Haji Manara kuweza kuachana na mwanadada Zaylissa, mpaka ilifikia tu ya kumwombea kifo Haji Manara kwa sababu tu ili aweze kuja kurudiana na mwanadada Zaylissa. Sasa kwa tukio hili limemfanya Dulla Makabila kuweza kujitokeza hadharani baada ya skendo zima kufunguka jana usiku na majira yeye usiku huo huo, usiku mwingi kati ya saa 6 saa 7 Dulla Makabila aliweza kujitokeza na kurekodi video hiyo akifurahia kuvunjika kwa ndoa kati ya Zaylissa pamoja na Haji Manara. Nini mpango wake? Pengine labda anahisi anaweza sasa akapata nafasi ya kuweza kurudiana na mwanadada Zaylissa. Dulla Makabila bwana, anampenda sana huyu mwanadada Zaylissa. Wacha tuone kitu gani kitatokea kwa upande wake, kama kweli anaweza sasa kupata nafasi nzuri ya kuweza kurudiana na mwanadada Zaylissa au Zaylissa ataamua kumove on na mtu mwingine. Wacha tuone, maana wanakwambia ngoma bado ni mbichi kweli kweli.